Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Africa TV Swahili katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki cha Istaidu li Ramadhani au Astaidu li Ramadhani, kwamba jiandae na Ramadhani au najiandaa na Ramadhani. Katika kipindi chetu hiki tutazungumzia namna gani ambavyo utaweza kujiandaa na Ramadhani. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mtazamaji wetu mpya, kwamba twende naye sambamba, kwamba haya ambayo yamepita tushazungumzia au tushazungumza katika vipindi vilivyopita, si mwisho, bado viko vingine ambavyo vinavyokuja, basi tuendelee kuwa pamoja. Na katika halaka iliyopita tulizungumzia swala zima la taubatan ila Allah subhanahu wa ta'ala, tena taubatan nasuha, tena kufanya tauba iliyokuwa ya kweli. Yani Muislamu unatakiwa kipindi hiki cha istidadi, basi ndio muda ambao wewe Muislamu kufanya maandalizi, kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pointi yetu nyingine ambayo Muislamu au mimi na wewe tunatakiwa tuwe nayo kipindi hiki cha istidadi, kwanza ni ziyaratul maridhi, kwanza kuwatembelea wagonjwa. Tunafahamu kwamba ukitaka kuongeza imani yako, imani yako ipande, basi nenda mahospitalini. Nenda mahospitalini. Ukienda huko utakutana na wagonjwa wa aina mbalimbali, mwenye kuvunjika mguu, mwenye kuvunjika kichwa, mwenye kufanya hivi, mwenye kufanya hivi, ili mali kila mtu ana tatizo lake. Unakutana na mtu anafariki hapo hapo. Yani kule ukienda unakwenda kuongeza imani yako. Lakini pia unapoanza hivi sasa kwenda kutembelea wagonjwa mahospitalini, kwenda kuwajulia hali mahospitalini ndugu zako Waislamu na ambao si Waislamu, na hata kama ni mgonjwa yuko nyumbani, ukawa ni mwenye mazoea kipindi hiki kwenda kuwatembelea, basi fahamu kwamba wewe kwanza unapata thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia unaongeza imani yako. Lakini tufahamu kwamba jambo zima la kutembelea wagonjwa min adabi rafia, kwamba ni katika adabu, swala zima la adabu, tena adabu ambayo yenye kiwango cha juu kabisa, yenye kiwango cha juu kabisa, allati hatha alislam almuslimina, kwamba ni jambo ambalo Uislamu umelihimiza kwa Waislamu kulifanya jambo hilo. Wajaalaha min aula huququl muslim, kwamba na ikawekwa kwamba hii kutembelea wagonjwa ni haki iliyokuwa bora kwa Muislamu, ala akhihi almuslim, kwa ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo ukienda kumtembelea mgonjwa, fahamu kwamba wewe umetekeleza haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Kwa hiyo kipindi hiki na sisi, kama ulikuwa hujawahi kwenda mahospitalini kutembelea wagonjwa, basi twende hivi sasa. Panga muda wa kwenda kutembelea wagonjwa. Yaani wewe nenda pale hospitalini kwenda kuwaona wagonjwa. Angalia watu ambao wana muda mrefu wako mahospitalini. Mtu ana miezi, mtu ana miaka na mwaka yuko hospitalini anaumwa. Na hii pia alitamani kuwepo nje na mitaani huko kuendeleza maisha yake, lakini imeshindikana kutokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe hakutaka mtu huyu awepo huko. Tena inawezekana kana mtihani kwake. Kwa hiyo kipindi hiki sasa, mimi na wewe Muislamu, ndio muda ambao tunatakiwa kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, kwenda kupandisha daraja za imani zetu. Imani zetu zinapanda kwa kwenda mahospitalini, kwenda kuwaona namna gani wenzetu wanavyoteseka na magonjwa aina mbalimbali. Ukaone namna gani wenzako walivyoshindikana kutibiwa magonjwa yao, wamelala wanasubiria umauti. Nenda kaone. Ukitoka pale wewe imani yako itakuwa imepanda. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, Kwamba haqqul muslim ala almuslim khams, kwamba haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni tano. Wa fi riwayatin ukhra khamsun tajibu lilmuslim ala akhihi, kwamba mambo matano ni wajibu Muislamu kwa ndugu yake. Ni yapi hayo matano? Mtume anasema raddu salam, kwamba la kwanza pale mimi Muislamu mwenzako ninapokutolea salamu, basi wewe ni wajibu kwako wewe kuitikia. Ni haki yangu wewe kuniitikia salamu yangu. Una haki kwako wewe kuitikia salamu yangu. Unapokusalimia salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wewe ni wajibu kwako kuitikia salamu yangu. Lakini pia watashmitul atisi, na kumitikia yule aliyepiga chafya. Na hapa tunaghafilika sana ndugu zanguni, kwamba mtu anapopiga chafya basi hakumbuki kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kusema alhamdulillah hawezi, amesahau, na wengine hawajui dua ambayo inasomwa hapa. Na akitoa chafya hiyo anasema alhamdulillah, na jirani yake atamwitikia yarhamkallahu, mwingine atasema yahdikumullahu wa yuslih balakum. Kwa hiyo dua ya mpiga chafya inakuwa imekamilika. Lakini nyingine, wa ijabatu da'wa, na kuitikia wito pale Muislamu anapoalikwa jambo fulani la kheri ndani yake lenye manufaa, basi ana haki ya kuitikia wito. Mtu yule aliyekualika wewe una haki ya kujibu wito wake. Lakini la mwisho, na ambapo ndio tunapokusudia sisi, wa iyadatul maridhi, na kumtembelea mgonjwa. Hii mgonjwa ana haki ya kutembelewa na sisi ambao tuwazima, ana haki ya kutembelewa. Kwa hiyo na sisi tujihimize sana kipindi hiki, muda huu, twendeni hospitalini tukawaone ndugu zetu ambao waliolala muda mrefu vitandani. Mtu ana miaka miwili, mitatu, minne yupo kitandani, kila kitu anajihudumia hapo hapo. Huu ni mtihani mkubwa sana. Hivi ishawahi kujiuliza hata siku moja, hivi ni kwa nini imekuwa kwake yeye alafu isingekuwa kwangu mimi na wewe? Piga picha kwamba ndio ungekuwa wewe ndio uko hospitalini pale sasa. Una miaka miwili uko pale. Yaani hata ile harufu ya dawa wewe ushaizoea tayari. Huu ni mtihani mkubwa sana. Kwa kweli kuna haja sana sisi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia afya njema, hatuna budi kumshukuru. Kwa kweli tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya hii njema, na kumshukuru kwake vile vile ni kwenda kuweka paji lako la uso chini kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekupa afya njema hii. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu na watazamaji wa kipindi hiki, kwamba kuwatembelea wagonjwa mahospitalini ni moja ya sababu ya kuongeza imani yako. Nenda katembelee monchwari huko wanakolazwa au wanakohifadhiwa maiti. Nenda kaangalie watu walivyokufa ni wengi wa kiasi gani. Nenda kaangalie watu walivyokufa kwa ajali mbalimbali. Mtu amepasuka kichwa, mtu katoka utumbo, mtu kafanya hivi, mtu kafanya hivi, kila mtu ana sababu yake. Twendeni tukaangalie, tuongeze imani zetu. Sasa ili tuongeze imani zetu, tufike ndani ya Ramadhani tukiwa na imani iliyokuwa thabiti, imani iliyokuwa juu ya kiwango cha juu, twendeni hospitalini tukawaangalie wagonjwa, tukaangalie maiti ambazo zimehifadhiwa kule. Tukitoka kule imani zetu zitakuwa zimepanda. Imani zetu zitakuwa zimepanda daraja. Lakini kukaa tu majumbani, kukaa tu maeneo ya starehe starehe, vijiweni vijiweni, piga tu kelele kelele, soga nyingi hivi na hivi, hakuna faida yoyote. Hakuna faida. Bado Muislamu ana muda mwingi. Wako Waislamu ambao wana miaka tangia kuzaliwa kwake hajawahi kwenda kumtembelea mgonjwa hata siku moja hospitalini. Mazingira ya hospitalini hayafahamu yakoje. Huu ni mtihani mkubwa sana. Mtihani mkubwa sana. Sasa sisi kwa kipindi hiki ambacho tuko katika istidadi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, tupo katika maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, twendeni hospitalini tukawaone wagonjwa, tukawaone ndugu zetu ambao wanaohitaji msaada wanaohitaji kuona tu, kutembelewa, ili wapate faraja na wao waone kwamba kweli nina ndugu zangu, kweli ndugu zangu Waislamu wananijali, wananipenda. Twendeni hospitalini, twendeni hospitalini tukawaone ndugu zetu. Hii ni haki ya mgonjwa. Mgonjwa ana haki ya kutembelewa. Tupange muda twende hospitalini tukatembelee ndugu zetu, tuje tuongeze imani zetu. Haya ni katika maandalizi ya kupokea Ramadhani. Unapokea mwezi mtukufu wa Ramadhani au mwezi wa Ramadhani unaingia ukiwa tayari imani yako imeshapanda, ipo kabisa, ishafika juu kabisa, kiwango cha juu, kwamba hapo tena usitetereke wala isishuke. Kwa nini? Kwa sababu ya haya ambao umeyafanya wewe, ulioandaa kabla ya kuingia Ramadhani. Na hili nalo la kutembelea wagonjwa ni miongoni mwa sababu ambayo itakayokufanya wewe imani yako kuweza kupanda daraja. Naam, imani yako inapanda daraja, inapanda kiwango kwa kwenda kutembelea wagonjwa mahospitalini. Nenda katembelea wagonjwa mahospitalini. Alafu utaniambia utakaporudi ni namna gani wewe mwenyewe tu ulivyoogopa. Ni kiasi gani ambacho utakuwa umeogopa baada ya kuona yale yote ambayo yaliyofanyika kule hospitali, yale ambayo umeona kule hospitalini. Kuna mengi sana yanatokea, mengi mno, mengi sana, mengi mengi. Sasa haya yote yanahitajika ni sisi Waislamu kwenda kutembelea, kuwaona wagonjwa wanavyohangaika, wagonjwa wanapopata tabu, hawana waangalizi wengine. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo sisi Waislamu kipindi hiki cha kufanya maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi twendeni tukatembelee wagonjwa mahospitalini, tukawaone ndugu zetu, tupandishe imani zetu ili tupokee Ramadhani tukiwa na imani yetu ambayo imepanda daraja, imepanda kiwango. Isije kaingia Ramadhani tukiwa bado imani yetu iko chini kabisa, imani yetu iko dhaifu kweli, yani imani yetu iko chini, itakuwa bado hatujafanya lolote. Bali inapendeza, itakuwa ni vizuri pale Ramadhani inapoingia imani yetu iko juu, kwa sababu tayari maandalizi tulishafanya kabla. Na haya ni miongoni mwa maandalizi ambayo tunatakiwa tuyafanye sisi kabla ya Ramadhani. Waislamu, tuwe ni wenye kuendelea kutazama chaneli hii ya Africa TV Swahili, kwani kuna mengi sana ambayo yanakuja insha Allahu Taala. Mwisho wa kipindi hiki ndiyo mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Tuishie hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.